Karibu tena, mjadala hapa umeshika kasi tukiwa tunajadili swala hili la utoaji wa mimba, na sana sana awali tulikuwa tumezamia swala la mtoto wa kike, lakini kuna wale ambao wanasema itakuwaje tunazungumzia swala la uavyaji mimba ama utoaji mimba na hatuwazungumzii wale ambao wanatoa hizi mimba. Martha, mara nyingi utapata wanaume ndio wanasema huyu msichana alipata hii mimba kunitega. Ni kuwa hawa wanaume hawaelewi kuwa ni wao wanawapachika hawa wasichana mimba ambazo baadaye wanaenda kuzitoa.
No. One thing, wacha nikwambie vile psychological effects inafanyia wasichana, affects wasichana, it also affects men. And I believe some of the drinking, the drug and the recklessness men have is because of the guilt they have of watoto wametupa hapo nje. Number two, in the center where I was na wasichana ya teen pregnancy, na kuongea nao, a boy walked in one day and he asked me, "Mama, nini unafanyanga hapa na wasichana? Tunaongana wasichana wanaingia hapa wengi." Nasema wale wasichana mumewacha kwa mataa ndio tunawapea upendo na tunawaambia ni watu Mungu anawapenda. Akaniambia, "He, nikuulize mama, msichana anaweza kushika mimba mara ngapi kwa mwaka?" Nikasema moja, na kama ni msichana yule ana active sana ni mara mbili. Akasema, na kijana nikuulize, kwa mwaka hiyo mwaka moja anaweza kupeana mimba ngapi? Nikasema, oh, kijana yangu, nikikupea siku moja na 24 hours, an hour each girl, yeah, those are 24 babies. Akaniambia, na sasa kwa nini muna waste time na wasichana? Ni sisi, we are weapons of mass destruction. It is us. If you sort us out, tutakuwa sawa. You've ignored us, you built the girl, we are very angry in this corner, and most of us want to bring these girls down.
Naam, daktari, kuhusiana na hilo kumekuwa na mjadala kuhusiana na kama watoto wanapaswa kupewa mafunzo kuhusiana na ngono, kama wanapaswa kupewa zile dawa za kukinga mimba ama kupewa mipira ya kondomu. Ni kuwa hii mijadala vile haiwepo ndio tunamlaumu zaidi msichana na hata wakati ambapo anatoa ile mimba.
Nafikiri pahali tunapotea ni kwamba tumeongea juu ya mambo ya ngono ni kama ni sehemu moja ambaye ni tofauti na binadamu. Tumeiondoa kwa utu tukaiweka kando, ni kama ni kitu ambaye unafanya kwenda choo alafu unarudi unaenda safari zako. Na tumesahau pia ya kwamba mwanamume na mwanamke wakionana basi tunatarajia mimba. Na sisi tunasema tungependa watoto wetu wawe na wafanye ngono mingi sana, watuzalie watoto tupate wajukuu. Lakini kile tunasema nafasi ya kupata mtoto ni tofauti. Unahitaji kujijenga, unahitaji kupata kazi, unahitaji kutoka kwangu nyumbani, alafu utafute mchumba, alafu tutasherekea mkipata mtoto. So ni timing, ni wakati gani mzuri wako kuanza kufanya hii ngono. Na tunasema hawa watoto kama wazazi na kama nchi lazima tukubali ya kwamba kuna wakati ambaye watoto hawafai kuwa wakifanya hili jambo, na tuseme kwamba hatutaliruhusu, wacha wale wachache wanafanya, tu deal na hao moja moja, lakini hatuwezi tukakaa hapa mbele ya watu tuseme watoto wote wameharibika, wote wapewe dawa za, kwa sababu ni kama kuwapa leseni ya kufanya ile kazi. So tunataka watoto tusikizane, serikali, sisi wazazi, madaktari, kila mtu tuseme ngono ya mtu ambaye hajafikisha miaka na ambaye hana mji wake basi haifai. Na tunawaomba basi nyinyi muweze kujiheshimu, muweze kukaa mkangoja, uweze kusoma, enda ucheze mpira, enda ucheze kitu nyingine to burn the energy, eh? Lakini mwisho huo umetoka kwangu nyumbani umejisimamia, kwa sababu ngono itakuletea mtoto.
Lakini daktari, kuna wale ambao watasema sio tu wale watoto ambao wanapata mimba wanataka kuzitoa. Kuna pia wanawake ambao ni wana kazi zao, labda wameolewa, lakini wanahisi kuwa huyu mtoto labda ataleta tabu zaidi katika hii familia iwapo nitampata.
Sasa kusema ukweli, mwanaume akionana na mwanamke, yeye yuko fertile 100% of the time. Kila mara akimgusa mwanamke kuna nafasi ya kupata mimba. Lakini mwanamke ana siku 4 tu hadi siku 6 za kupata mimba. Na hii ni kitu ambaye tunaweza tukawafundisha Wakenya. Kwa muda mrefu, hata pale medical school tulikuwa hatufundishwi haya maneno kwa sababu wanataka tutumie zile dawa za family planning. Lakini mama anaweza akafundishwa kwa muda mfupi sana kujijua wakati ule yako tayari kupata mimba.
Na ni siku tu 4 mpaka siku 6 kwa mwezi mzima. Na akifundishwa haya maneno wakati mwili wake umeanza kubadilika, tunaita nani, adolescence, kabla hajaanza kupata ile damu ya mwezi, akifundishwa ni rahisi sana kujijua na kwamba hatawahi kustahili kutumia hizo contraceptives. So kama ameolewa ama ni bado, mama anaweza akajua wakati ule anaweza kupata mimba. Ule mwanaume tunamwambia, wewe mbegu yako ni tayari kila mara, chunga sana ni wapi unapeleka hii mbegu yako. Watu waanze kujipatia heshima. Alafu tukumbuke kwamba wale ambaye wanauza hizi dawa za contraceptives ni biashara, na kama wangeweza kuhakikisha kwamba watoto wanapata zile dawa, basi market inakuwa ni kubwa. So kuna mambo ambaye hatuambii watoto ni makosa, hatuambii watoto hizi dawa zina madhara, lakini wanataka tuongee ni kama watoto wafanye vile wanataka, sisi tuwapatie dawa.
Naam. Faith, daktari amesema jambo ambalo linatajwa mara kwa mara haswa na viongozi wa dini kuwa iwapo tutawafundisha watoto kuhusiana na ngono itakuwa ni kana kwamba tunawapatia leseni ya kwenda kufanya hivi. Pia nyinyi mko kidogo na kauli hiyo, ila ni tofauti. Ni nini ambacho mna shida nayo ya watoto kufunzwa kuhusu masuala haya?
Sisi hatuna shida lolote la watoto kufunzwa mambo ya ngono. In fact, tuna encourage watoto wafunzwe mambo ya ngono, na hili ni jukumu letu kama wazazi na pia kama jamii. Jambo ambalo tunataka ama sisi kama organization yetu yenye tunafunza watoto ni kwamba kitu ya kwanza, ngono ni kitu kizuri, kwa sababu ngono ni jambo ambalo liliumbwa na Mungu ili sisi tuweze kupata watoto na tuweze kuendelea kama jamii. Lakini just like everything else, it has its time, it has its place and its person. Kwa kizungu tunasema there's a time for everything. Kwa hivyo kabisa lazima wafunzwe mambo ya ngono. Tuko sawa kabisa, wacha wafunzwe. Lakini ile content na venye tunawaeleza mambo ya ngono lazima ikuwe kuwaonyesha kwamba ina wakati wake, sio sasa hivi. Sasa hivi ni wakati wa masomo, fanya mambo mengine, kuwa na marafiki wengi, ila wakati wa kufanya ngono utafika. Na hiyo ndio utakuwa wakati sawa, na hata ukipata mtoto wakati huo itakuwa jambo la kusherehekea.
Na umri, haya mafunzo yanapaswa kutolewa kuanzia umri gani?
Na umri. Kwangu sisi tunasema anza wakati tu mtoto akiwa mdogo. Mpatie, tunasema mpatie tu in doses. Si ati tena mtoto mdogo ushamwambia kila kitu. Mwambie tu pole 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 pole. Unapata kwamba hata kuna watoto wengine miaka 10 bado ana uoga wa kusema ile jina ya sehemu zake za siri, anaogopa kusema hilo jina. Tunasema wacha tu demystify sex, tuache kulifanya ni kama jambo la siri, jambo la aibu. Ni jambo ambalo liko nasi na ni jambo ambalo ni nzuri tukilifanya wakati unaofaa. Kwa hivyo kutoka age yoyote mtoto aelezwe pole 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 pole, na wakati wa teenage sasa, wakati mwili wake umeanza kukomaa, ndio anaweza pewa maelezo zaidi.
Naam, asante sana Faith.
Wacha nikwambie.
Kabla nije kwako Martha, hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Kwale ambapo Niki Gitonga anapata kauli za wenyeji kuhusiana na mada hii yetu ya leo. Niki, kama unanipata, tueleze tu kauli za wenyeji katika kaunti ya Kwale ni zipi kuhusiana na mada yetu ya leo kuhusu utoaji mimba.
Aya, asante Mashirima. Nipo katika eneo la Chigombero, katika eneo la Kikoneni, eneo bunge la Lungalunga, na hapo unavyoona tu ni wenyeji wamejaajaa, wanataka tu kuzungumzia swala zima la uavyaji mimba. Tukifahamu kwamba swala la uavyaji mimba linatokamana na sababu mbalimbali, pengine ni sababu za kiafya, lakini pia kuna zile tukifahamu kwamba swala la uavyaji mimba pia halikubaliwi kisheria, na hivyo basi, lakini visa hivyo hufanyika tukizingatia kwamba hasa katika kaunti ya Kwale na hata ukanda mzima wa kusini mwa pwani, visa vya mimba za mapema vimechacha, ambapo watoto wadogo sasa wengine wanadai kwamba iwapo watoto hao ambao wametungwa mimba hawataangaliwa vizuri, basi wengine wao baadaye uavya mimba. Nataka tu nizungumze na wananchi wa Chigombero hapa, watuulize, je, niwaulize mtazamo wao ni upi kuhusiana na swala zima la uavyaji mimba, wanaunga mkono ama pengine kama wanaunga mkono Sababu ni zipi? Mzee, njoo hapa moja kwa moja, tuko katika runinga Citizen. Nitakushikia.
Kwa majina naitwa Ali Abdalla Nzala.
Haya, ngoja. Haya, so, kwa hivyo wewe msimamo wako ni upi kuhusiana na swala la uavyaji wa mimba?
Ama kweli kulingana na hali vile ilivyo, uavyaji wa mimba mimi siko radhi nao, kwa sababu unatupotezea vijana ambao pengine kesho watakuja kutusaidia mbeleni katika maisha yetu. Lakini inaendelea tu ki makosa makosa, lakini ukweli ulivyo itabidi lazima tuhamasishe kina mama, kina dada zetu ili wasijaribu kuwa zile mimba mapema, kwa sababu kuna viongozi ambao pengine kesho watakuja kusaidia na hao ndio wanatolewa kama kutolewa kidhuluma. Kwa hivyo kwa maoni yangu nasema tuhamasishe kina dada, kina mama zetu na wale wazazi wao pia wajaribu kuwahamasisha watoto wao ili wasiavye zile mimba zao mapema.
Pengine mtu mama yuko katika hali yake ya afya sio nzuri, labda anaambiwa na daktari aamue kati yeye yake ama mtoto. Wewe kama ungekuwa bibi yako aambiwe hivyo amue kati yake na mtoto, ungechukua uamuzi gani?
Hebu sijakuelewa vizuri, hebu nihamasishe vizuri tena hapo.
Na kuuliza kwamba aende ambiwe na daktari, wapo wewe mimba utaiweka, huenda basi ukaaga dunia, so ni uchague kama unataka mtoto ama wewe ubaki hai. Ungefanya nini? Uamuzi wako ungekuwa gani?
Kwa hapo nasema ni uongo, kwa sababu sitokubali, kwa sababu akiambiwa pengine huenda ukafariki dunia, hiyo ni maoni ya sisi, lakini kwa Mungu ni hapo ningeonelea tu kuwa kwa hali ya afya pengine tuangalie uamuzi wa daktari vile ambavyo atachukulia, lakini kiumbe kibaki vile vile mwilini, kwa sababu hatuwezi kutoa mtoto tukitegemea kuwa pengine aidha atakufa yule msichana ama pengine. Kwa hivyo hilo ombi silikubali, kwa sababu afadhali tu tuangalie hali ya afya, daktari ampatie tu changamoto za kumuelezea yule msichana na hali ya kiafya, ili aende polepole mpaka mtoto atakapozaliwa tuone hali.
Haya, wacha niongee na mzee mwingine hapa. Mzee, pengine maoni yako ni gani kuhusiana na swala? Unaunga mkono swala la uavyaji wa mimba na unafikiria ni yapi yanafaa yazingatiwe?
Mimi kwa majina ni Juma Omar Gamoyo, na kulingana na swala zima la uavyaji wa mimba, hilo swala huwa twalichukia sana, hasa nikiwa kama chairman wa shule, mimi lazima niangalie swala hilo nilipinge kwa hali zote zilivyo, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa na kundi zima la kupinga hali kama hizo, uavyaji wa mimba na kuangalia haki za watoto vile zinastahili kuchungwa.
Lakini sasa nyinyi mimba watoto wanaavya mimba kwa sababu inasemekana nyinyi wazazi ndio mmewachia watoto wenu. Watoto wanapachikwa mimba hapa na pale na pengine hana wa kumwangalia, wengine ndio maana anatoa hizo mimba.
Hiyo ni kinyume na vile mzazi anavyotaka, kwa sababu kulingana na swali hilo, hizo mimba huwa zinapatikana huko pengine njia ya shule. Sasa pengine yule aliyepachika mimba anajaribu kumconvince ile atoe hiyo mimba ili aepukane na lawama, kwa sababu wakati mwingine watu kama hao tunakabiliana nao na tunawachukulia hatua. Kwa hivyo kulingana na hizo hatua ambazo zinachukuliwa, watu wao wanaziogopa.
Haya, asante mzee. Kifupi fupi tumalize. Yako maoni yako ni gani?
Maoni yangu mimi kwa jina langu naitwa Ahmed Ali Mumbwe. Maoni yangu anasema tulipokosa kwa kulingana kwa wakati huu, tulipokosa maadili ya Mwenyezi Mungu ama tulipokuwa mbali na dini, ndio imesababisha uavyaji wa mimba. Kwa vile tungewaomba tu turudi kwa Mungu sana, vijana makanisani na misikitini tuwahusishe, ili ni kosa kubwa kwa kumuua mtoto. Mbali ya uongozi ni dhambi kwa hali yetu ya Kiislamu na hata Kristo hairuhusiki. Kwa vile uavyaji wa mimba mimi siuungi mkono, kwa sababu hiyo ni hatari. Ni sisi tuwahamasishe wanawake na tujaribu kuwalinda watoto na mawazo kila aina, ili tuwatunze hao vijana, mojawapo siku za mbeleni watatufaa na tukose madhambi kwa Mungu.
Kwa hivyo wewe haungi mkono kabisa. Nimejaribu nizungumze na kunaye anataka kuzungumza, kutoa maoni. Haya, Mashirima, naona wengine wanaogopa kamera. Nimejaribu tu kutaka kuzungumza na kina mama hapa, lakini ionekana kina baba zao wameweza kuwakalia ngumu, hawaruhusiwi mpaka waombe ruhusa ndio waonekane kwa runinga. Lakini swala zima wanasema kama wao waumini wa dini ya Kiislamu na hata wale ambao ni Wakristo hawaungi swala zima la uavyaji wa mimba, wakisema kwamba maisha ya mwanadamu yote na kalenda yake hupangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hivyo basi wao swala hilo hawalikubali kabisa. Kutoka eneo la Chigombero, narudi kwenu studio.
Na asante sana Nicky Gitonga, ndio kauli hizo kutoka eneo hilo la Kwale. Kidogo litanitatiza kulitamka hata kama mwenye ni Mijikenda, lakini hilo neno lenyewe ni ligumu. Martha, wakati ambapo ulianza kuzungumzia swala la kuwa umeavya mimba ama umetoa mimba, kulikuwa na unyanyapaa?
Ama ile discrimination, watu wanakuangalia wanaona huyu kumbe yuko hivi.
Kwanza nilikuwa naenda tu, I think it was just being reckless. Unaongea, you really don't want to know, because nilikuwa pahali, I really don't care what people say about me. But Mungu alitumia that kunibuild in many ways that right now nikiongea juu ya hiyo ni kama naongea about another Martha, si this Martha. You understand? So the other day kwa hiyo nilienda kwa mtandao, tumekuwa, there's a Twitterthon going on and all that. I'm telling you the things you are told. And I remember somebody told me who's pro-choice that actually, which I agreed with her, the choice is there whether to have sex or not. But once a baby gets in the stomach, that choice goes away. Have that baby and deal with it. And that's somebody who saw, she says, I mean, she doesn't, she says, and then she told me, what about women who, your education is cut short, what? But right now, Kenya, you can go back to school. I told her, yes, some of us sacrificed our babies for work. I tell them at the end of the day, you will reach to the top of your career, but it will be a very lonely place to be. A very lonely place. It is not worth it. And hata ukikufa, when you sit down, when you're, even let me say, when you're sleeping at night, I'm sure there was a lady who did that, and when she talked about it, the reason why Pearls and Treasures, I was doing this counseling with 20-year-olds, and I told them, hey, nikae now at our university, mama, they will be looking. And Akech, the director, told me, let me tell you, Martha, I want you to be here, for there are women your age who've gone through this, they have never talked. Reveal this secret for them. And the moment I started talking, women and even men, I says, I have a wife. After you talked on TV, she confessed to me. Now I understand. We have a family, have children, but there's something not wrong about my wife. But now that she's talked about it, we are more animated in everything we do. You understand? She's more trusting. She's not what. We are enjoying each other more.
Naam, daktari, baada ya mwanamke kutoa mimba, ye Martha alitoa mimba na ameweza kupata watoto, lakini kuna wale ambao wanashindwa kupata watoto baada ya kutoa mimba. Ni kwa nini? Mbona kuna hii tofauti?
Ni kwa sababu zile risk ambazo zinafanyika kwa ile surgery hazipati kila mtu. So itategemea ni nani aliifanya, inategemea ilifanyiwa wapi, inategemea ni chombo chipi walitumia, na ile huleta shida sana ni infection. Akipata infection kwa sababu kuna kitu kilibaki ndani, basi inatuletea madhara kama yale. Kuna wachache ambaye ile uterus inaharibika kiasi ya kwamba lazima utoe ndio uokoe mama, inakuwa hata hana hiyo uterus kabisa. Na hayo ndio yanasema, ukisikia hili tamko watu wanasema safe abortion, lina kera sana, is very annoying, kwa sababu mwanzo tumepoteza mtoto 100% abortion, mtoto anakufa. Alafu kuna psychological effects yake ni 100%. Ile kitu inategemea sasa ni severity. Lakini pia kuna nafasi ya kuumiza ule mama, kumjeruhi, na kuna nafasi ya kupoteza ule mama. So ile kwenda kusema kwamba kuna safe abortion ni matusi. Matusi. Lakini tuseme ya kwamba hata ikifanywa na daktari mzuri namna gani, afanyie pahali pazuri sana, utoke pale bila infection, hujapata jeraha, bado unaweza ukapata watoto baadaye. Ile shida tunaita psychological effect lazima utadeal nayo, hiyo haina choice.
Lakini udhani kuwa huu unyanyapaa ambao uliopo haswa kwa wanawake ambao wamepitia kutoa mimba kuwa ina athari zaidi kwa maisha yake wakati anataka kusonga mbele lakini anashindwa, kwa sababu ni kama jamii pia inazidi kumkumbusha lile jambo alilofanya.
Nafikiri hata ile pahali hiyo unyanyapaa iko mbaya sana, na Wakenya wanafaa wasikize kwa makini, ni wakati msichana amepata mimba. Kwa sababu msichana yule akipata mimba tunafanya ni kama ameua mtu. Msichana ameenda ameambia kijana, nimepata mimba, amefurahi kwamba tulionana na wewe, ni rafiki yangu, nimepata mimba, tunatarajia mtoto. Ule jamaa anamwambia mimi sijui, na ile ilikuwa tukupanga namna hiyo, sitaki mimba. Anakimbia kwa baba yake, anaenda anaambia baba, oh, kijana ameniacha na niko na mimba, na oh, hata hapo usije. Anakimbia shule, anaambia mwalimu, anaambia oh, ondoka kabisa, hii bad example. Society yote imemwambia kwamba hatutaki mimba yako. Kisha akienda akitoa, sisi wenyewe tena tunakuja nyee, oh, alitoa mimba.
Ulifanya nini? Yeah.
Hapo ndio pahali tunapotea.
Tunafaa tuseme kwamba msichana akishapata mimba, ile mimba haina kosa. Kosa lilifanyika kwa decision making pale mwanzo, na sasa tuko na mtoto tunatarajia, basi ile mimba haina makosa. Tuache kutibu mimba, mimba haina makosa. So tuchukue mtoto wetu tuende tutafute yule ambaye alimpachika hii mimba, tujue vile tutadili na yeye, na ajue kwamba familia yao ajue kwamba wanatarajia mtoto, kuna mjukuu anakuja. Alafu huyu mtoto wetu tumlee, azae, arudi shule, na tumwambie, na wewe uambie wale wenzako kwamba hili tendo limekuletea madhara magani, imekuchelewesha shule, hatujui mambo ya harusi baadaye, ungewaeleza wengine namna gani? Itakuwa yule mtoto atawaambia ngojeni. It's to be the natural reaction. Ile kitu ningengoja tu miaka mingine miwili mitatu nimalize shule ingekuwa ni tofauti. Lakini hapo hiyo unyanyapaa hapa ya mimba, mama ambaye amepata mimba ambaye hatukuitarajia, hapo ndio tunafaa kurekebisha. Kama ni Wakristo, kama ni Waislamu, kama ni nani, watu wawache hiyo hypocrisy. Mtoto akipata mimba basi kosa lishafanyika, mimba sio kosa.
Faith, wanawake huwa wanafika mahali ama inachukua muda gani kwa mwanamke ambaye ametoa mimba kuweza kuhisi kuwa yuko sawa sasa, hizo fikra zimekwisha?
Huwa inalingana na ile support anapata kwanza kutoka nyumbani. Jambo moja ambalo huwa tunawaambia lazima wafanye, lazima aambie at least mtu mmoja kitendo alichofanya, mtu mwenye atamsupport. So wengi wenye wanapata support huwa haiwachukui muda mrefu kuendelea na kuweza kutoka katika ile hali ya kusikia kweli nilifanya kitendo kibaya. Na kama Martha alivyokuwa anasema, wengi wao husema akipeana hiyo hadithi anasikia ni kama anaongelelea mtu mwingine. So si jambo ambalo haliwezekani. Kama mtu alishatoa mimba anaweza pata ile healing, anaweza jisamehea, anaweza kubali kuwa kweli alifanya tendo mbaya, lakini anaweza jisamehea na aweze kuendelea na maisha.
Martha, unataka kuongezea?
Kile nasema, nimedeal na wasichana wa teen pregnancy for nearly 10 years now. Na wakikuja, unajua saa ingine ukisikia crisis pregnancy wanapigia, wanafikiri tunatoa mimba. Tunaambia kuja tu tutaongea na tuna wa counsel. And ile all of them 100% wanasema nitaambia mamangu aje. Nasema hiyo ndio shida yako. Shida ya mama, wacha tu tutato. Because msichana akikuwa na mimba kama teenager, it's a crisis ya pregnancy, ya nyumba. So nikawaambia, let me tell you, ukikuwa na mimba mama atasema zote kwako, atakutusi mpaka ushangae.
Atakutukana mpaka ushangae.
But the moment you have your baby, utafikiri huyo mtoto ni wa mama yako. Something changes. That one I know for a fact. So for that, and I tell them, number two, mamako ni mwanamke. So nikusaidie uende tuongee na mamako. And when it happens, let me tell you right now, I have 4 girls who are doing KCSE, I mean KCSE, who are pregnant and are really waiting for their babies. We talk to the men, and 100% when you get the father of this child and talk to him, let me tell you, that baby will not be aborted. Haitatolewa. I know that for a fact. And when you talk, I have men, mi naambianga wanaume, tafadhali mkipea msichana mimba usimuoe. Because for the fact that unaoa msichana juu ya mimba, you will kosana na huyu msichana, mtakosana the 2 years maximum. Unaona? But lakini ukipeana msichana mimba, tafadhali enda kwa msichana umwambie, yes, mtoto ni wangu, accept and nitakusupport. Let me tell you, I have 5 men. And that on me, wherever I am, where people are, I talk and they'll come. This is a mama, nipe namba yako. Says msichana ako na mimba na nataka kutoa, nisaidie. There's one who's turning this month. In fact, in 2 days, the baby is turning 1 year old. Ananiambianga, mama, kama sio wewe, singeona mtoto wangu. Asante. But he's supporting the girl. They are not together. But mtoto akipiga kwa mapicha ananitumia, sema ona mtoto wetu, tumeenda Java, tunafanya hivi. He's so proud. Aliniambia nitaambia mama, familia yangu aje. Nikasema hiyo si shida, enda ambia mamako. Kazi ya mamako ni enda kuambia baba yako. And the boy, and he was told, yes, by the way, another thing, kijana akipewa na msichana mimba, si ataenda kwa marafiki zake. They celebrate, says dume. Akienda kwa baba yake, as much as he says dume. You know, yes, he's dume. But there's somebody who is
Anateseka.
anateseka pahali. So it is how we educate this boy To know ye ni mtu wa kuprotect. Ye ni mtu
Na kuwa si dume tu wa kutoa mimba, lakini pia
kupeana mimba alafu waangalie kumlea huo mtoto.
awe dume kwa kumlea huo mtoto.
And a man akikuwa analea mtoto, let me tell you, there's no attractive man like that. Wanawake wanamwangalia. There are men who have their babies and are walking around. These men tell me, when I walk around with my babies, I get more attention from women than when I don't.
Haya, kwa kauli hiyo basi, wale ambao mnajaribu kuhepa mimba ambazo mmewapachika wasichana, mjue kuwa maisha yanaendelea na huenda kuonekana unavutia zaidi wakati ambapo unamlea mtoto wako, sio kuwa sasa uanze kufurahia kuwa unavutia zaidi umwache yule ambaye umempachika mimba.